Ikiwa ni siku chache mara baada ya kuweza kuzungumza na vyombo vya habari, mmoja kati ya binti ambaye alikuwa amelawitiwa na mkuu wa mkoa wa zamani wa kule Simiyu, sasa limekuwa likiibua minong'ono kwa watu wengi, na huku walio wengi wakitamani kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kulipigania hili swala liweze kufika mbele ya sheria, na walio wengi pia wakitamani kuona binti huyu anaweza kupatiwa matibabu. Na moja kati ya kauli ya binti huyu alisema, kama itakuwa ni mimi nimekosea basi ama nimemsingizia, basi naomba sheria ifuate mkondo wake, nichukuliwe nipewe adhabu kali zaidi. Kama ni yeye atakuwa amekosea basi aweze kuchukuliwa sheria. Sasa basi, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ameibuka baada ya Tumsime Ngemela kumtaja alipozungumzia tuhuma za kulawitiwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda. Tumsime akizungumza na waandishi wa habari siku ya jana Julai 5, 2024 jijini Dar es Salaam, alimtuhumu Mtanda kwamba alimshawishi kufuta malalamiko aliyofikisha polisi dhidi ya Nawanda. Mtanda amesema anaviachia vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza tuhuma za yeye kuhusika kwenye sakata hilo. Hata hivyo, Mtanda siku ya Julai 6, 2024 wakati wa hafla ya kutoa zawadi na sifa kwa wakaguzi na askari polisi waliofanya vizuri mwaka 2024 amesema amekuwa na ustahimilivu baada ya kusikia watu wakimsema vibaya mtandaoni, huku akitaja FOR za Rais Samia Suluhu Hassan. Mtanda amesema yeye ni mstahimilivu wa kisiasa, hana haja ya kujibu mtu yeyote kwa kuwa anajua tayari vyombo vya usalama vinafanya kazi katika hili. Amesema R ya pili ustahimilivu wa kisiasa, na hata sisi viongozi lazima tuwe wastahimilivu. Jana nilikuwa naona kwenye mitandao watu wanasema maneno ya ajabu, mkuu wa mkoa wa Mwanza lelelelele lelelele. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, amesema lakini kwa sababu mimi ni mstahimilivu wa kisiasa sina haja ya kujibu mtu yeyote. Ninachojua vyombo vya kisheria vinafanya kazi yake, jeshi la polisi, lakini pia mamlaka nyingine zinaendelea na uchunguzi na kuingilia chunguzi hizo ni kuingilia misingi ya utawala bora. Hata hivyo, amesema kwamba ametaka vyombo hivyo vya kiuchunguzi viache kuhimiza wajibu wake bila kuingilia ili visichelewe na kukwamisha kutimiza wajibu wake. Hii ni kitendo ambacho inaitwa ustahimilivu, na sisi viongozi lazima tuwe hivyo. Kiongozi wa kisiasa lazima awe na ngozi ngumu, sio unaguswa kidogo unaanza kulialia. Nimekuwa kiongozi nikiwa na miaka 17, nikiwa mwenyekiti wa CCM wilaya. Leo nina umri wa miaka mingi na mikubwa zaidi. Nimekuwa na experience, uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo ninaona uvumilivu katika masuala ya uongozi na utawala bora. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa ofisi za Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRDC, Tumsime alidai alipigwa simu na Mtanda aliyemweleza anahitaji kuona naye, akamweleza kwamba yupo na polisi. Akasema wape simu, akaongea nao na kuniamuru wanipeleke ofisini kwake. Tulipofika nikaambiwa polisi watoki nje ili tuzungumze wawili. Akaniambia kesho nikafute kesi. Aidai baada ya kuzungumza naye aliwaita polisi wakaingia ndani na akawaeleza makubaliano yamefikia na kufutwa kesi. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa, jeshi hilo Julai 5, 2024 lilipokea taarifa za uchunguzi wa vielelezo kuhusu madai ya Dr. Nawanda kumlawiti binti huyo kutoka maabara ya uchunguzi wa kisayansi. Tukio hilo linadaiwa kutokea Juni 2, 2024 saa 1 usiku katika eneo la maegesho la moja ya baa mashuhuri jijini Mwanza. Alidai aliingiliwa kwa nguvu kinyume cha maumbile kwenye gari dogo linalomilikiwa na mtuhumiwa huyo ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV na kuachia moja kati ya video hii hapa utazame namna ambavyo Mtanda amekuwa akieleza kuhusiana hilo ambalo lilikuwa limetokea.
Wa Mwanza, uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa uchaguzi huru na wa haki, na hii ni kufuatia maelekezo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye anayo concept au philosophy ya kuwa na R nne. R ya kwanza ni reconciliation, maridhiano. R ya pili ni resilience, ustahamilivu wa kisiasa. Na hata sisi viongozi lazima tuwe wastahamilivu. Jana nilikuwa naona kwenye mitandao watu wanasema sema maneno ya ajabu ajabu, mkuu wa mkoa wa Mwanza lele lele lele, lakini kwa sababu mimi ni mstahamilivu wa kisiasa, sina haja ya kujibu mtu yoyote. Ninachojua vyombo vya kisheria vinafanya kazi yake, jeshi la polisi, lakini pia mamlaka nyingine zinaendelea na chunguzi mbalimbali, na kuingilia chunguzi hizo ni kuingilia misingi ya utawala bora. Tuviachie vyombo vya kisheria vitimize wajibu wake bila kuwa na intimidation au bila kuwa kutengeneza utaratibu wa kuviintimidate vyombo hivi visitimize wajibu na haki yake. Kwa hiyo hii ni kitu inayoitwa resilience, na viongozi lazima tuwe wastahamilifu. Kiongozi wa kisiasa lazima awe na ngozi ngumu, sio unaguswa kidogo tu unaanza kulialia. Nimekuwa kiongozi nikiwa na umri wa miaka 17, nikiwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa wilaya. Leo nina umri mkubwa, nimekuwa na experience ya kutosha, kwa hiyo ninao uvumilivu wa kutosha katika masuala.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.